Mimi nimekuona TikTok ukiwa unafanya hizi flexibility. Kwanza tuanzie huko. TikTok unafanya for fun au unafanya inakuingizia?
Hainiingizii chochote kwa sasa, japo nafanya ili video zangu ziweze kutrend zaidi, na make video zikitrend ndo watu wengi wakiziona ndo fursa zinazidi kufanyaje kuongezeka.
Okay. Ulianza muda gani au lini ulianza kufanya sarakasi?
Tangu nikiwa mdogo ndo nilijigundua kuwa ninaweza kufanya flexibility. Baada ya watu wengi kuwa wanaona nafanya movies ambazo wao hawawezi kufanya. Kwa na mimi ndo nikafanyaje, nikagundua kwamba hii ni nini? Ni talent, yeah.
Ni fursa, yeah, ni talent.
Yeah.
Na ulianza ukiwa mdogo au ilikuwaje?
Nilianza nikiwa mdogo. Yeah.
Yaani ulijuaje yani kwamba ukijipinda ndo inavyokuwa hivyo kwamba bana huyu hawezi?
Kuna siku nilikuwepo nimelala chumbani na binamu yangu. Sasa nikawa nimenyanyua mguu, nikawa nimeweka wapi? Kichwani, akawa anashangaa, wewe vipi? Mbona mimi siwezi?
Yeah.
Kwa hivyo siku nyingine tena nikawa nafanya hii mikono, kwa mfano nanyanyua hivi, nafanya hivi. Watu wanashangaa tu, wanasema mbona si hatuwezi? Kwa ndo na mimi nikawa najua kwamba hiki ninachofanya watu wengi hawafanyeje?
Hawezi.
Hawawezi kukifanya. Kwa ndo hivyo.
Kwa hiyo it means flexibility sio kila mtu anaweza kufanya. Ni wengine wana born wanazaliwa nayo, ila kuna wengine ndo una force unafanya mazoezi mpaka unaweza.
Yeah, wengine wanazaliwa wakiwa flexible na wengine pia wanajifunza, yeah. Unaweza kujifunza flexibility.
Na wewe unavyofanya hivyo, kuna maumivu yote unapata katika viungo au ni viungo vyenyewe vinakubali?
Viungo vyenyewe vinakubali, ila kwa mfano ukikaa kwa muda mrefu haujafanya chochote, ukija kufanya maybe kwa mfano mikono ukiwa unarudisha hivi na kurudisha, unakuwa unasikia maumivu, yeah.
Okay. Na ulipogundua una hiyo talent, twazungumzie maisha yako. Kwanza umesoma
Yeah, nimesoma
mpaka elimu gani?
form 6, nimesoma mpaka form 6.
Au maliza form 6 eh?
Yeah, nimemaliza mwaka jana.
Mwaka jana. Kwa unategemea kwenda university.
Yeah, mwaka huu nitaenda. Mwaka jana sikuenda, yeah, sikuenda.
Haya. Kwa nini?
Mambo yaliingiliana hivyo hivyo. Kwa hiyo nikashindwa kwenda.
Ah, mambo ya kifamilia tu. Sawa, pole.
Asante.
Haya, kwa hiyo sasa tuzungumzie katika masuala yako ya elimu pale ulipomaliza shule au wakati unasoma ulikuwa unaendeleza hii flexibility au imekuja vipi yani?
Nilipokuwa nasoma kwa mfano shule ya msingi nilikuwa sifanyi, na nimefika sekondari nikawa nafanya yani ile, yani unamuonyesha kwa mfano mtu mmoja au watu wawili, unamwambia naweza kufanya kitu hiki, unamuonyesha. Lakini nimeenda advance form 5 pale. Nilivyofika pale shule sasa kulikuwa na graduation. Marafiki zangu darasani nilikuwa nikiwafanyia flexibility. Kwa kuna mmoja wa marafiki zangu pale akanishauri, akaniambia nenda ukamwambie mwalimu wa nini? Wa sports and games.
Sports.
Umwambie kwamba unataka kufanya nini? Kuonyesha kipaji. Mimi nikawa naogopa, akaniambia twende, mimi nitaenda kuongea kwa niaba yako. Tukaenda kweli, akawa anaongea pale na mwalimu. Mwalimu akasema nimuonyeshe. Nikamwonyesha pale, mwalimu akasema umepita, utaonyesha hicho kipaji chako. Kweli siku ya graduation nilifanya, japokuwa nilikuwa naogopa, ila nilijikaza nikafanya.
Ulikuwa unaogopa nini sasa?
Nilikuwa naogopa watu.
Ah, hofu ya watu.
Yeah, kwa sababu nilikuwa sijawahi kufanya, yani make pale wazazi walikuwepo, wanafunzi wote, watu wa mtaani pale karibu na shuleni walikuwepo. Kwa hiyo yani nilikuwepo naogopa kwa kweli. Yani nikiwa kwa mfano nabinuka hivi, yani hapo nawaza macho ya watu yananionaje.
Sawa sawa.
Yeah, nilikuwa naogopa.
Na wazazi wanafahamu uko flexible na unafanya hizi sarakasi?
Wazazi kwanza kabisa, yani mama yangu mimi nilikuja kumwambia nilivyokuwa form 6 mwezi wa 12 naenda kumalizia sasa. Nikamwambia mama, mimi huwa nafanya hiki na hiki. Nikamwonyesha kwenye simu, akasema wewe huyu ni wewe. Akawa anashangaa tu, alikuwa hajui.
Ah, alikuwa ajui.
Maana nilikuwepo sifanyi nyumbani. Nilikuwa kwa kweli nilikuwa naficha kipaji.
Ulikuwa una hofu kwamba labda hofu ya nini ulikuwa nayo mpaka ukawa unaficha kipaji chako kwa wazazi?
Hapana, yani kwanza tu mimi mwenyewe nilikuwa napenda kusoma. Kwa hiyo nilikuwa sioni umuhimu wa kipaji au kitu kingine chochote. Nilikuwa napenda sana kusoma sana.
Okay. Ila kwa sasa umejua umuhimu wa kipaji.
Yeah, kwa sasa najua, ndio maana nipo nakipambania.
Sasa unahisi ungeanza mwanzoni bila kusitisha kipindi cha masomo hapa, ingawa ungekuwa unaendelea na masomo lakini pia unaendelea na kipaji, ungekuwa mbali zaidi?
Yeah, ningeanza zamani ningekuwa mbali zaidi. Yeah, kwa sababu kuna watoto wengi wanaofanya flexibility. Kwa sababu wameanza utotoni mpaka wamefikia kiwango fulani. Yani wanafanya kitu kwa uweledi zaidi kwa sababu wamefanya viungo vikiwa bado bado vilaini sana.
Sasa.
Yeah, kwa hiyo mimi sasa hivi yani kwa mfano nikisema nijifunze kitu kingine kipya, yani inanichukua hata wiki 2 au wiki 1 kuweza kukifanya hicho kitu.
Sasa.
Yeah, lakini yeye kwa sababu viungo vyake vishakuwa vilaini tayari, anaweza kachukua hata siku 6 au 5, 4 hivyo akameneji kufanya hicho kitu.
Na yule anayefanya naye flexibility kule TikTok anaitwa Flexible Sonia, unamfahamu?
Yeah, namfahamu, namfuatilia sana.
Unamfuatilia sana?
Yeah.
Ni kama role model sasa.
Yeah, ni kama role model. Huwa naingia pia hata live zao nini pale. Yeah. Watu wanapenda wanachofanya.
Sawa sawa. Okay, mi nataka tuwaoneshe sasa wanatu wa Bongo 24, tuwaoneshe Watanzania unachokifanya na namna ambao wanaweza kukusupport, wanaweza kukufikia. Ila si unahitaji support ya Watanzania?
Ndio, nahitaji support kubwa sana. Yani nitafurahi kama nikipata support yao.
Sawa sawa.
Yeah, pia watazama video zangu hivyo. Yeah.
Sawa sawa.
Na waelewe pia ninachokifanya.
Sawa sawa. Haya, basi wanetu wa Bongo 24, watazamaji wetu, leo niko na Flexible Sarafina, anataka tuoneshe the way ana flex, the way ananyumbulika, anafanya sarakasi, amebaini ana talent, lakini kutokana na masomo aliquit. Twende naye pamoja, karibu uwanja wako sasa. Yes, utakuwa una
When the road is dark and long, keep believing, stay strong. Every step will lead the way. A brighter dawn will come one day. Hold your head up, don't look down. Every loss can earn a crown. Storms will pass, the sun will rise. Hope is shining in your eyes. Never Give up, never give in. Every ending can begin. Keep your heart forever true. The world is waiting here for you. Never give up, keep moving on. After every night comes dawn. You are stronger than you know. Never stop.
Ni talent yake. Wewe unataka kuniambia hivi vyote hivi unavyofanya hivi viungo haviumi?
Yeah, viungo haviumi.
Haviumi?
Haviumi, yani ni kama tu natembea hivyo.
Kabisa.
Ndio.
Na ulipomaliza form 6 ulianza mazoezi kwa muda gani?
Nilianza mwezi wa, I think mwezi wa 8 mpaka sasa hivi.
Ah, mwezi wa 8. Ina maana mwezi wa 8 ya mwaka jana sasa.
Mwezi wa 8 mwaka jana.
Mimi nikupe congratulation, maana ningekuwa ni mimi unaniambia ninyumbulike hivi na hivi viungo jinsi vilivyokaza, ilikuwa tunaongea mengine.
Asante.
Na sapoti ya familia unaokaa nayo ipoje?
Wananisapoti, yeah, wanasapoti ninachofanya, lakini wameegemea kwenye upande wa elimu zaidi. Wanataka nisome kwanza ya.
Kwa nini wanaona elimu ndo mafanikio yaliko, sio talent?
Yeah, elimu ni ufunguo wa maisha, kwa hiyo lazima kila mtu aipate. Kwa ndo maana watu wengi wanaamini kwamba yani mtoto anatakiwa asome ndo mambo mengine yafuate. Yeah.
Wewe unaamini wakiongeza juhudi kidogo ya sapoti katika hii talent ulionayo, pia mambo yanaweza kawa vizuri zaidi?
Yeah, mambo yanaweza kuwa vizuri zaidi kwa sababu hauwezi ukaegemea tu upande mmoja wa elimu ya. Kwa hiyo lazima ufanye na vitu vingine ambavyo vitaweza kukuinua juu zaidi.
Tuongee na Watanzania hapo wanakufuatilia, wakufollow, wasubscribe, kila kitu, mwagika nao.
Kwa majina anaitwa Sarafina. YouTube natumia Sarafina Bunzari. TikTok natumia Sara Bunzari. Kwa naombeni mnisupport, mnifuatilie, mwende pale mkanifollow. Pia nawashauri hata vijana wenzangu ambao wana vipaji.
When the road is dark and long, keep believing, stay strong. Every step will lead the way. A brighter dawn will come one day. Hold your head up, don't look down. Every loss can earn a crown. Storms will pass, the sun will rise. Hope is shining in your eyes. Never give up, never let go. Keep your faith and let it grow. Dreams come true if you believe. There's so much more that you can achieve. Stand up tall, you were born to conquer all. Keep on fighting through the night. Your future's waiting, shining bright. Every mountain can be climbed, one small step at a time. Don't be afraid to chase your dream. You're much stronger than you see. The stars still shine above the sky. They remind us we can fly. No matter what you're going through, the best is still ahead of you. Never give up, never give in. Every ending can begin.
Staili ya mfano, hizi staili za kunyumbulika zina majina, si ndio? Ya, tupe staili ambayo inafahamika worldwide. Staili ambayo ya kunyumbulika ambayo inafahamika.
Spirit.
Spirit.
Yeah.
Hii ndio tunanyumbulika vipi?
Hii tunafanya hivi.
Ah, okay. Ambayo sisi kwa jina lingine tunaita ni msamba.
Yeah, msamba.
Okay. Na nyingine?
Nyingine ni hii hapa.
Yeah. Hii hebu irudie, irudie, irudie. Hii inaitwaje?
Hii inaitwa scorpion.
Scorpion.
Yeah.
Ina maana huo mguu ni kama mkia wa nge, si ndio hivyo? Ah, okay. Kumbe hizi staili zote zina majina.
Yeah.
That means kwamba kuna staili ambazo ni muonekano wa wadudu. Sawa sawa. Ehe, nyingine? Tufanye ya mwisho hapo.
Nyingine hii hapa.
Yes. Ehe, hii inaitwaje?
Hii ni bridge. Bridge.
Bridge ndege au daraja?
Sijui ni daraja pia, hata sijui ni bridge.
Yeah.
Yeah.
Na hizi huwa unazifuatilia, unazigoogle zinavyoitwa na zingine unazifanya, si ndio?
Ndio, yeah.
Ah, okay, sawa.